Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Vizuri.
Sawa, mambo yaendaje?
Salama. Bwana Jembe, ligi inazidi kuendelea, michezo mitatu imesalia kuweza kutamatika. Kauli ya mjini ama kauli kubwa Dar es Salaam, kila mtu ashinde mechi zake, lakini hapo ndani kuna malalamiko mengi. Tukiwasikia Simba wakicheza mechi ikiwa ngumu, wanaona kama watu wametumwa na Yanga, na tukiona Yanga nao wakiwa wamecheza wanaona kama Simba wametia mkono mechi zake. Tumeshuhudia Yanga amecheza jana na Fountain, mechi ilikuwa ngumu sana lakini pia tulishuhudia mechi ya Mnyama na timu yako ya Pamba Jiji. Pamba akapandishwa mpaka ndege, kapanda ndege, sio kapandishwa, kapanda ndege kaja Dar es Salaam, watu wakaona kama kuna namna gani vipi. Ugumu wa ligi unaonaje? Lakini pia maneno ya mashabiki yanayoendelea kwamba kila mtu ashinde mechi zake.
Kwanza lazima tujivunie. Na hili ni jambo zuri sana mimi kwangu kwa sababu naona kuna mvuto kwenye ligi. Ligi imekuwa ina mvuto, ligi imekuwa inatamanisha kuangalia, lakini ni jambo ambalo mimi nimekuwa nikilitamani, nasema bora lingekuwepo tokea mwanzo, toka kipindi ligi inaanza. Unajua ligi imekuwa na sinema nyingi sana. Imekuwa na mambo mengi sana, si makosa ya kibinadamu, si refa kakosea hiki, kipa kafanya hivi, vitu ambavyo vilikuwa vina ruin ile nguvu ya watu waliopambana kuifanya ligi yetu iwe katika hali hii. Maana ujue kuna wanaoiandaa, wanaoisimamia, kuna wadhamini, lakini kwa matakwa ya watu au klabu moja moja, mwisho ikawa inaanza kuonekana kama si ligi yenye mvuto au ni ligi yenye maigizo. Lakini kwa sababu tunakwenda mwishoni, especially kuanzia nafikiri mechi sita zilizobaki, ule ushindani ulivyoanza, nitamani ule ushindani ungeanza tokea mwanzo namna hii. Na niseme kama ushindani huu unaendelea, basi unapaswa uendelee namna hii. Na malalamiko ni jambo la kawaida kwa mashabiki. Mashabiki wa mpira huwa hawaridhiki. Yaani kwamba huyu atasema hiki, atasema kile. Lakini mimi kwa mfano kwa Simba nimeona mechi zao zimekuwa nyingi ni ngumu, na timu yao imekuwa ikipambana na inaonyesha uwezo, na timu zinazopambana na Simba na zenyewe zinaonyesha uwezo, ambao ni jambo zuri sana, kwa sababu wao wanataka timu ishinde bila kupambana. Nafikiri haiwezi kuwa sawa sawa, ndio tutarudi kwenye yale mambo ambayo tumekuwa tukiyaona na malalamiko watu wanayatoa. Lakini ukiangalia hakuna mtu anaweza akasema mechi ya Simba imeenda bila ugumu. Na hiyo ni maana yake timu inayokutana na Simba inaonyesha kiwango. Hiyo maana yake ni sifa nzuri kwa Simba kwa mambo mawili. Moja, wanaokutana nao wanaonyesha sio watu wamekwenda kuisaidia Simba. Badala yake walikwenda kujisaidia wao, na wana haki ya kujisaidia kwa sababu mfano mchezaji wa Pamba si anapambana aisaidie Pamba. Kwa nini apambane kuisaidia Simba? Lakini cha pili, inaisaidia Simba kuimarika zaidi kwa sababu inapata ushindano bora zaidi bila ya kujali itakuja kuwa bingwa au la. Kwa sababu Simba baada ya pale itakwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Ni nafasi nzuri especially kwa benchi la ufundi kukijua kikosi chake vizuri kwa maana ya strength na weakness ya kikosi. Kwa mimi naona ni jambo zuri zaidi, na umeona hata ligi yetu sasa hivi ile mashamsham yamepungua kidogo, ni kwa sababu tu ya World Cup. Kuna gumzo jingine tunaweza tukali, lakini otherwise gumzo lingekuwa kubwa sana kutokana na ushindani wa hizi mechi namna unavyokwenda.
Kila mtu ashinde mechi zake ndio tutampata bingwa. Kila mmoja akishinda mechi zake faida inakuwa ni kwa Young Africans. Lakini Simba wao wanaamini kila mtu ashinde mechi zake. Watu wanasema sasa Simba kwa nini mnaing'ang'ania kila mtu ashinde mechi zake ili hali mechi kama zitafika ukingoni Yanga atakuwa bingwa?
Kama Yanga ataweza kushinda hadi mwisho akawa bingwa ni jambo zuri, lakini tutakuwa tunaangalia ameshinda vipi. Unajua uzuri, soka si mchezo wa chumbani, hauchezwi kwa kificho, hauna makando kando. Kwa hiyo kama watacheza na tunaona wanashinda, hakuna hata mjadala, tutaona kweli wamecheza wameshinda, na kama wamestahili basi itakuwa ni haki yao na wanapaswa kupongezwa. Lakini kama kutakuwa na madudu madudu, tutaona, na bila ya uoga kama ilivyo ada tutasema. Sasa Simba na wao waendelee kushinda mechi zao kadri ya ugumu unavyokuja, waendelee kupambana kuonyesha ubora waweze kushinda. Lakini kwa mimi ninavyoiona, mfano kwa hizi mechi tatu zilizobaki, mimi siamini kwamba Simba au Yanga wote watashinda mechi zao. Yaani siamini.
Kwenye mechi tatu.
Yeah, naamini mmoja au wote kutakuwa kuna sare au kuna mtu atadondosha, the way ligi inavyokwenda na ugumu wake. I see it, naiona. Lakini sijui sasa atakuwa ni Yanga au ni Simba, lakini ukiangalia wote bado wana mechi ngumu tu.
Lakini
Kwa hiyo kama wataendelea kucheza haki bini haki ile, hakuna makando kando, hakuna masinema yale ambayo unayasema, wakacheza mpira tunaouona sasa hivi, na hisi kuna sare kwa upande wowote. Ataweza kupata Simba, ataweza kupata Yanga, au kuna kupoteza, itaweza kuwa kwa Yanga au kwa Simba, kwa mtu yoyote.
kwenye ratiba ya michezo yao mitatu, Yanga ana mchezo dhidi ya TRA ambao kwa taarifa za ndani kwamba mchezo utapelekwa Mwanza, lakini Yanga wana mchezo dhidi ya Azam ambao watacheza Zanzibar, Alafu ana mchezo wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania ambayo atacheza Meja Isamuhyo. Upande wa Simba wao wana mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, wakimaliza na Mtibwa wana mchezo dhidi ya Chui Mweusi Singida Black Star, alafu anamaliza na KMC ambaye tayari yeye ameshaporomoka kwenye msimamo wa ligi kuu kwa maana ya kushuka daraja. Katika michezo hiyo ambayo Jembe umesema unaiona sare au unaiona mmoja kupoteza kweli?
Inawezekana. Inawezekana. Kuna wakati imewahi kutokea, sikumbuki ni Simba au Yanga, ilishindwa kuifunga timu ambayo imeisha teremka daraja. Yaani timu imesha teremka daraja kama KMC, afu wakashindwa kuifunga wakiwa kwenye mbio za ubingwa. Sikumbuki kama ni Yanga au sikumbuki kama ni Simba. Lakini maana yangu nini kwamba sare inaweza ikatokea hata kwa KMC. Lakini sare au kupoteza inaweza ikatokea hata kwa Azam. Lakini hali kadhalika kwa Simba pia. Yaani usijaji tu kwa sababu watu wengi ukiwauliza wataifikiria Singida. Lakini hapana, hata hizi timu nyingine, Mtibwa hii na yenyewe inapambana kushuka daraja. Hali yake ni mbaya. Inawezekana Mtibwa imepoteza mechi nyingine na timu nyingine. Lakini kwenye Simba watu adrenaline, yani ile damu ya mapambano imepanda, watu wanaweza wakapambana tofauti wakawa sio Mtibwa wale. Kwa hiyo maana yake hata Simba akienda wanawadharau, wanasema Mtibwa sisi tunapiga, ngoja tukapambane na Singida. Unaweza ukashangaa kwa kuna maajabu pia. Kwa hiyo wanapaswa kuwa makini sana. Mechi hizi zote ukiangalia, mfano Singida wanataka wajisimike kwenda kucheza juu kwa maana ya kupata nafasi ya kucheza kimataifa, si ndio? Aha, wengine ni TRA, wengine ni JKT. Ukiangalia ndani yake kuna Mtibwa anataka kushuka daraja, si ndio? Na Mungu anataka kushuka daraja. Kwa hiyo hakuna mechi nyepesi tena. Na especially unajua ligi huwa inajigawanya kwenye makundi matatu. Inapofika kwenye hatua hizi, wanaogombea ubingwa ambao wanakuwa ni wachache. Kama sasa hivi tunaona wamebaki Simba na Yanga. Wanaogombea kucheza michuano ya kimataifa, kujisimika, Azam anataka, Singida anataka na wanaomfuatia chini yake hapa wanataka. Lakini kuna wale wamebaki kwenye ligi wanakuwa wako comfortable. Anajua mimi hata nikipoteza mechi tatu zilizobaki zote mimi nipo kwenye ligi. Hawa wanakuwa ni group la walio relax. Na saa zingine omba ukutane na hawa, lakini hakuna watu wabaya kama wale wanapambana. Ukiangalia kwenye Premier League ya NBC Premier League sasa hivi, asilimia kubwa ni watu ambao pointi zinafanana, wanaepuka kuteremka daraja kwa sababu mmoja ameshateremka. Sasa hawa hapa katikati, ukikutana na hawa katikati ni hatari zaidi. Na nikwambie hata mechi za kuangalia nzuri zaidi sasa hivi wanapokutana wote wale wanaotaka kuteremka daraja, ukitaka uenjoy, uone viwango vizuri vya wachezaji, uone shughuli ya mpira, angalia mechi za namna hiyo. Kwa hiyo bado Simba na Yanga mimi siamini kama watamaliza salama, aidha mmoja wao aidha wote, kutokana na mechi ambazo wanakwenda kuzicheza.
Jembe, mechi mbili zinafuatana, Yanga dhidi ya Azam NBC nusu finali, lakini watakuwa na siku tatu then watadondokea Zanzibar mchezo wa NBC tena Yanga dhidi ya Azam. Kuna watu wanasema inawezekana, matamanio yao au maoni yao. Kuna mchezo mmoja Yanga akautoa rehani, kwa maana aidha apambanie ligi kuu au abaki kwenye NBC, kwenye CRDB, kwa maana atakubali kupoteza mchezo mmoja.
Football ni game ya kiume. Hakuna mwanaume anaenda kupambana anataka kupoteza, wala hakuna mwanaume ataenda kusema mimi nataka sare. Labda igeuke iwe plani ya game katikati, lakini kama ukienda kucheza unakwenda kutaka kushinda. Simba na Yanga wamekutana mara mbili ndani ya wiki moja, na uliona kila timu iliingia ikiwa na nini, inataka kushinda, lakini ndio ikawa hivyo, kuna sare ya ukweli na sare ya mchongo, lakini ndio football yenyewe. Kwa hiyo mimi naamini kwenye Azam na Yanga watu watawaza nje hivyo, watu wa nje ya mchezo, kwa maana mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Azam au na mashabiki wengine wakiwemo mashabiki wa Simba. Lakini kwa Yanga kama benchi la ufundi, Yanga kama wachezaji, hali kadhalika Azam, hawawezi kuwa na hisia hizo. Watakachotaka wao ni kushinda kila upande, na hiyo ndio maana ya game. Kwa mimi I hope Yanga watataka kwenda kushinda na Azam watataka kwenda kushinda kwenye mechi zote mbili.
Neno lako kwa Faisal, anarejea Kirumba mara ya mwisho kucheza pale akiwa na jezi ya Yanga kwenye dabi ya Kariakoo, goli la Beauty Beauty, hatua kama ya nusu finali aliwatoa Simba, anaenda tena dhidi ya Yanga waajiri wake wa zamani pale pale Kirumba. Unaamini kuna lolote Failasufi atafanya maajabu licha kuwa amekuwa na nyakati bora anapokutana na wananchi?
Nafikiri tusimchanganye Faisal. Faisal anakwenda kucheza kwa ajili ya Azam. Kazi yake ni kuisaidia Azam kupata ushindi. Kama amefunga yeye, kama ametoa pasi, kama alicheza vizuri kwa maana ya creation ya chances, kumiliki mpira na kadhalika. Kwa hiyo yeye akaenda akaifanya kazi yake vizuri, lakini kazi yake kubwa ni kuisaidia Azam kufanya vizuri, kushinda mchezo huo. Itakuwa vizuri kama alivyoweza kuisaidia Yanga, basi aisaidie na Azam.
kufanya kazi yake vizuri. Hilo ndio jukumu lake. Na kwa Faisal kama mchezaji, ni mchezaji ambaye kwa Watanzania hatuna wasiwasi naye kutokana na uwezo. Kwa akashirikiana na wenzake wafanye vizuri kwa sababu ndio jukumu lao. Akijua kabisa anakutana na wachezaji wengi wenye uwezo, especially kwenye defense, ndio defense ya timu ya taifa kwa asilimia kubwa. Kwa anakwenda kukutana nao hao na wachezaji wengine wa kimataifa wa Yanga ambao wako wenye uwezo. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa ushindani, na matamanio yangu mimi sisi kuona game ya ushindani. Finish.
Neno lako kwa wanasimba ambao wanaona kama Coastal Union hawa si tayari tushavuka, maana kuna baadhi ya wanasimba wanaamini mechi imeshaisha.
Kazi ngumu, kazi tena ngumu sana. Na reference nzuri ni Coastal Union kwenye finali na Yanga, nafikiri kama wanaikumbuka. Haiwezi kuwa mechi rahisi na hawa nitumie neno mbwa, si ndio? Coastal Union ni mbwa. Hawa huku ni Simba. Ni mbwa wenye nia ya kutaka kushinda. Ni timu ambayo wanajua kutengeneza morali. Ni timu ambayo ina watu, kila siku nawaambia Coastal wana mashabiki ambao sio Simba wala Yanga, na wanataka kushinda kweli. Bahati mbaya jezi zao zimefanana na Simba. Kwa watu wengi wanasema Coastal ni Simba, jambo ambalo ni sio kweli. Ukimwona mtu anasema hivyo ujue haijui historia ya mpira. Coastal ni Coastal na ni timu ambayo inataka kufanya vizuri. Kwa hiyo kama wachezaji wa Simba wataingia na wenyewe wakiamini kama mashabiki wao, basi nafikiri wanaweza kukutana na surprise kubwa sana. So they have to do something. Lazima waonyeshe soka la kiwango ili kuweza kuwashinda Coastal. Nataka nikuhakikishie moja ya mechi nzuri zaidi za nusu finali itakuwa ni mechi ya Coastal na Simba, kutokana na upinzani ambao Coastal atautoa, na ninaamini Simba atalazimika kufanya kazi ya ziada ili kuweza kusonga mbele.
Kwa nini?
Na nafasi nzuri tu ya kujiuliza kwa wepesi sana, mbona sio Singida? Mbona sio JKT? Na ni kwa nini wako Coastal? Kwa sababu wana ubora. Kwa hiyo wametoka kwenye robo finali kuja nusu finali, hauwezi kuniambia ubora wao utashuka, badala yake utazidi kupanda kwa sababu wana hamu ya kwenda finali. Na wao ndani ya miaka 5 finali kwao sio kitu kigeni, wameshawahi kufanya. Kwa hiyo hakuna linalowashinda.
Neno lako Jembe la mwisho kwa mashabiki. Tumeona TFF, bodi ya ligi imetupa malungu kwa baadhi ya mashabiki, including mashabiki wa Yanga wamefungiwa kuto kuingia uwanjani, wengine mwaka mmoja, wengine miezi sita, wengine miezi sita, mambo kama hayo. Nini unaambia mashabiki?
Waliofungiwa wamefungiwa kwa sababu gani yani? Kwa sababu lazima watu na nioji waambie mashabiki wajue kwanza kwa nini wamefungiwa.
Kuna wengine walifungiwa, waliingia kwenye pitch second half, watu waliingia kwenye pitch, ikawa hilo ni kosa, hauruhusiwi kuingia kwenye pitch kama sio mhusika wa mchezo. Lakini wapo wengine waliruka senyenge ama ukuta wakati wanaingia uwanjani.
Asante. Ni tabia mbaya na za hovyo. Na mimi niseme hizo ni tabia za kipambe. Hizo ni tabia za kipambe, za kipambe kabisa. Za kipambe, na ni tabia mbovu kwa sisi watu wa mpira. Sisi tunapaswa kuheshimu na kuonyesha mpira heshima. Hatupaswi kufanya vitu ovyo ovyo. Hatupaswi kuona kila sehemu tunaweza kufika. Wakati nikiwa England juzi, wakati nimepita pita kwenye viwanja, sasa hivi England wamepitisha sheria kuingia kwenye pitch is a criminal. Yaani ni kosa la jinai kuingia kwenye pitch, kuikanyaga pitch ni kosa la jinai. Kwa hauruhusiwi kuingia kwenye pitch. Hilo watu wanapaswa kuliangalia, lakini kama tunaupenda mpira lazima tuuheshimu na kuufanya ufate sheria zake, na hii ndio tutafanya mpira wetu uwe bora. Kwa hiyo wakati mwingine bodi ya ligi tuwaunge mkono wanapokuwa wanachukua hatua kwa watu wenye tabia mbovu kama hizi, bila kujali ni wa timu gani. Kama ni wa Yanga piga, kama ni wa Simba piga, kama sijui wa nani piga, kwa sababu watu wengi wamekuwa hawana heshima na mpira, na wengi wamekuwa wakifanya hivi kutaka kuwafurahisha mabosi wao. Waone kwamba walikuwa na hasira eti wanaipenda sana timu, na hivi ni vitu vya hovyo pia. Na mimi nawapa adhabu wale watu waliopewa adhabu kwa kuambia hivyo, wanapaswa kujirekebisha na kuheshimu mpira, kwa sababu mpaka sasa hivi ulipo hapo, maana kuna watu wameuheshimu na wanafuata taratibu zake.
World Cup imeendelea ama inaendelea. Bahati nzuri timu za Kiafrika zimekuwa surprised kwenye mashindano makubwa. Timu ambazo zilikuwa na majina makubwa, wachezaji wakubwa wameshindwa kufua dafu. Tumeona Cape Verde wamefanya surprise kubwa, tumewaona Morocco dhidi ya Brazil, lakini pia Algeria bahati mbaya, lakini pia Tunisia bahati mbaya, lakini pia tumemshuhudia Mkabulu South Africa. Waliomba sana Tanzania wana wa Afrika wa support. Jana kapteni Mokoena mpaka machozi yanamtoka, lakini sare imewarudisha kwenye mashindano.
Unazungumzia timu za Afrika kwenye mashindano ya World Cup?
Kuna kitu zimeleta tofauti, na hii inaonyesha kiasi gani Afrika inaenda ina advance. Na mimi nakumbuka kwenye vikao tunavyokaa vya CAF kwa ajili ya kuboresha uwezo wa media, kuboresha uwezo wa waandishi wa Kiafrika na confidence how to do it. Moja ya kitu Rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe amekuwa akikisema kwamba hana hofu, si muda mrefu Afrika itakuja kuwa bingwa wa Afrika, wa nani, wa World Cup ya. Yaani kwa level yake akiangalia mfano mechi ya fainali ambayo iliharibika kati ya Morocco na Senegal, lakini mechi mbili zile za nusu fainali zinaonyesha ni world class level, kwamba siku moja kucheza na Spain, kucheza sio na nani haliwezi kuwa jambo kubwa. Na haya ameshajionyesha sasa hivi. Ukiangalia kwenye mechi ambazo wameshinda, mfano Ghana kwenye zile mechi za sare ya Morocco ile na Brazil au Cape Verde na Spain, Congo na Portugal, ni mechi ambazo zinaonyesha kweli Afrika kuna kitu. Lakini hata kuna mechi ambazo timu za Afrika zimepoteza, ukiachana zile kama zile za tano wamefungwa Tunisia na Algeria, lakini kuna mechi ambazo zinaonyesha kabisa Afrika kuna kitu kinakuja. Ingawa mimi nilikuwa natamani sana kabla hatujaanza kupitisha hukumu ya timu za Afrika na nini tulichonacho, hebu tuangalie kwanza tunavukaje kwenye hatua ya makundi, kwa sababu bado hakuna ambaye ameshavuka. Kwa hiyo lazima tuangalie katika timu zetu zitakazovuka itakuwaje, ndio tuanze kuzijaji, kwa sababu tusiwe na kile kiwango cha kufurahisha genge tukacheza vizuri mechi za kwanza, za pili na za tatu tukaharibu, tusiende. Level ya Afrika sasa hivi ilishavushwa na Morocco kutoka robo finali kwa muda mrefu sana mpaka tumeingia tumekuwa kwenye nusu finali. Sasa level yetu tutaweza kuifikia, kwa sababu hatuwezi kujisifia leo kwamba timu za Afrika tumepiga hatua kwa mechi za awali. Tunapaswa kujisifia tutakapofika nusu finali, na inapendeza nusu finali at least tuingize timu ngapi? Mbili au zaidi ya hapo, ili kuonekana tumevuka lengo la kile ambacho tulikuwa nacho mkononi kabla. Kwa hiyo kuna kitu tunakiona, na hii ni sehemu ya changamoto kubwa sana kwa East Africa. Level ya soka la Afrika siku zote ni kaskazini, kusini na magharibi pamoja na kati, ambayo ndio Kongo inawakilisha sasa hivi. Lakini huku mashariki sisi nafikiri tunaiona hiyo hali, na ni challenge. Nimeona baada ya sare ya Spain na Cape Verde watu walianza kuonyesha matokeo yale nafikiri 2019 sisi tulivyowafunga goli mbili, nafikiri alikuwa Msuva na Samatta. Lakini mimi nimewahi kusafiri nafikiri ilikuwa ni mwaka 2012 au 14, pia tulienda Cape Verde kipindi cha Maximo ile, tukaenda kufungwa bao 1-0 tu na Cape Verde pale nyumbani. Walipokuja hapa na sisi tukawafunga bao 1-0. Utaona hiyo level. Na Cape Verde, unajua Zanzibar ni kubwa kuliko Cape Verde. Nafikiri wana watu kama 600,000 nchi nzima. Na hiyo nchi yenyewe kuna tuvisiwa tudogo tudogo tumegawanyika, ukiachana pale Praia ambao ndio mji mkubwa. Huo mji mkubwa nafikiri unaweza ukawa mdogo kwa Sinza, lakini ndio mji wao mkubwa. Wao kwa kimaisha wameegemea sana Portugal. Na ndio maana kuna mchezaji mmoja kama unamkumbuka alikuwa Manchester United anaitwa Nani. Nani ni Mcape Verde, lakini kwa sababu kuna acceleration ya maisha Exodus akawa amehamia Portugal na ndio amekulia kule akaja kuwa mchezaji wa Portugal. Lakini ukimwangalia Nani na ukiwaangalia wa Cape Verde utawaona jinsi wanavyofanana. Sasa ni watu ambao wanategemea zaidi Portugal maisha yao ya kimpira na kadhalika. Sasa sisi na pia tunapaswa kupiga hatua. Hata juzi nimemwona kuna bwana mdogo yule mtoto wa rafiki yangu anaitwa Saif. Baba na mama familia wanawapigania sana watoto wao. Wako watatu, watoto wa Mpanda family. Mmoja amefanikiwa kusaini La Masia. Ni kitu kikubwa sana kimetokea, lakini sijaona kama kimepewa nguvu, kwa sababu kwa sisi wa Tanzania ili tutoke lazima tuanze na soka la vijana kwanza, na baada ya vijana kufanikiwa tunataka wale vijana wa accelerate kutoka kwenye nchi yetu kwenda kucheza kwenye nchi mbalimbali, kuweza kunyonya utamaduni wa kisoka wa nchi mbalimbali zilizoendelea ili kutengeneza uwezo hapa kwetu. Mfano, hebu wewe chukulia DRC ambao sasa hivi wako kwenye World Cup, ni majirani zetu. Kongo nchi yao hovyo mbaya, hakuna kukuzaji wa vipaji, lakini watu wanakwenda kucheza nje ndio wanatengeneza mpira wao. Na sisi manake kama inaonekana bila hiyo haiwezekani. Kuna nchi chache zimeweza kama Egypt, Morocco, sijui Algeria, kutokana na mifumo yao, South Africa. Sisi hatuko hivyo. Ni mawili, tuanze kutengeneza mifumo hapa kwa kukuza watoto katika mifumo vizuri, au tuanze kutafuta nafasi ya kuwapa watoto wakacheze nje. Mfano under 17 ambao wamecheza waliocheza finali. Hawa sasa hivi watoto tunatakiwa tuanze kuwachukua, kuwatafutia timu sasa hivi, iwe ni kama plan kabisa ya baadaye.
Kama ambavyo Morocco walisomesha makocha wao, na ukiangalia hata kikosi chao cha Morocco kilichoanza mechi na Brazil, nafikiri mchezaji mmoja tu ndo alikuwa anatokea Morocco, lakini the rest wale wote wamezaliwa Madrid, sio wamezaliwa Spain, wamezaliwa France, sio wamezaliwa Belgium, wote hao unaona. Kwa hiyo kuna kitu cha kufanya baada ya kuwa tunaona, yani tusione tu tukafurahia alafu sisi hakuna tunachokisema wala kukifanya. Nyongeza mjadala wa Messi na Ronaldo, na unajua nilikuwa nataka kuacha kuzungumzia kwa sababu nimeona Ibra alikuwa yuko busy, lakini mjadala wa Messi na Ronaldo, unajua hawa wote ni GOAT. Unapozungumza Ronaldo ni GOAT, Messi ni GOAT, lakini kila mtu ana type yake. Huyu unamuona kabisa ni gifted talented, ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Huyu is talented, lakini Ronaldo talent yake sio kama ni mtu wa kujituma na mazoezi. Na nimeona wakati mwingine nasikia huruma namuonea Ronaldo kwa sababu watu wanavyomzodoa na kadhalika, lakini vitu alivyofanya na ndio najifunza dunia hii, hata ufanye nini bado watu wanaweza wasikuheshimu tu, si ndio? Lakini Ronaldo anapaswa kuheshimiwa kwa alichokifanya, kwa sababu dunia hii ilikuwa haina mtu mwingine anaweza kushindana na Messi wala kumsogelea Messi, lakini Ronaldo angalau ameweza kushindana naye kwenye sehemu nyingi sana na kaonyesha uwezo, hata kama yeye vitu vyake vingi vilikuwa vina juhudi na nini. Nimekuwa nikiona mimi, nilikuwa natamani nipate nafasi labda kuzungumza na kocha wa Portugal, ningemwambia mweke Ronaldo nje, kwa sababu kwa alivyo sasa hivi, mfano nafasi aliyoanza nao siku ile, kama Leao angeanza ndani pale, ingewezekana Kongo angeweza kupata shida, lakini kama Ronaldo anaingia baadaye, baada ya kuwa ameshausoma mchezo, anaingia baadaye, baada ya kuwa ameshajadiliana na kocha nje, angeweza kuwa msaada mkubwa sana, kwa sababu kwa umri wake obvious kasi imepungua. This is his last World Cup, na ni mtu ambaye amefanya mengi makubwa. Ametoka kwenye ligi ya ushindani ya Saudi Arabia, ameweza pamoja na alivyo na umri wake kuisaidia timu yake kuwa bingwa. Kwa obvious hawezi kuwa na ile speed ya kutosha, hawezi kuwa yule Ronaldo wa zamani, lakini nafikiri kocha anapata shida kubwa kwa sababu hata Ronaldo mwenyewe haamini kwamba yeye muda wake umeisha. Ronaldo bado ana feel yeye kama umri wake ni kama hali mzuri, lakini kumbe amesha kuwa SALEH JEMBE. Kwa hiyo ni lazima kwa Ronaldo mwenyewe aanze kukubali na ashirikiane na kocha kubadilisha ile strategy, kwa sababu hata niliwaona Portugal wakati mwingine walipoteza kushinda kwa sababu nafikiri walikuwa they were trying kumpa nafasi yeye afunge. Sasa kuna sehemu nyingine alikuwa sio yeye utakiwa wafanye wao, lakini lazima wampe yeye kwa sababu nafikiri akishinda yeye pia inakuwa ni kama sehemu ya kitu cha kujivunia cha Portugal. Kwa hiyo kuna jambo la kufanya, Ronaldo kwanza akubali kwamba umri umeenda, lakini Portugal pia na wenyewe wakubaliane naye kwamba kuna kipindi anaweza kaanzia nje akaja ndani kama mchezaji ambaye anaenda kufanya farewell, kwa sababu Ronaldo baada ya muda ni bye bye, na nafikiri kwenye World Cup hii ndio bye bye. Kwa hiyo ni vizuri akimaliza World Cup yake akiwa amefika mbali badala ya kuishia njiani.
Sarah 7.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.